Msikiti wa Sheikh Abdallah Mdogo, lakini alhamdulillah ofisi ya Sheikh Walid hapa nasogea sogea, alhamdulillah, na inshallah tafikia azma. Wanafunzi siku hizi kutokana na zawadi wamekuwa ni watu wa kutamani kujifunza zaidi. Anaona zamani ilikuwa ili nisome nile bakora, lakini sasa hivi ili nijifunze, nikitoboa nikawashinda wenzangu wote, pana zawadi inanisubiri. Kwa hiyo jitihada inaongezeka zaidi na imekuwa namna bora ya kujifunza. Mimi nawaombea kheri wote watakaoshiriki mashindano haya ya kimataifa, lakini nawaita wote ambao watawiwa, mimi nikiwa mmojawapo insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sheikh utakuwepo bila shaka. Huwezi kukimbia kwa sababu pana kitu chetu pale, tuko watatu, hatoki mtu.
Hapo ulipomtaja Sheikh Walid kwamba anakufundisha au ulimtafuta kwa ajili ya ndoa?
Naam.
Au basi endelea. Au maliza.
Kitege mbona uingilii kati? Mbona uingilii kati?
Sasa ngoja niamue mimi.
Basi kwa hayo machache nawakaribisha sana, karibuni sana, na inshallah yakawe mashindano yenye kheri. Kwa Mheshimiwa Mufti, nimefurahi kumwona mwalimu wangu pia yuko hapa. Mwalimu wangu yuko hapa, mwalimu wangu Zailai Koyogori, na mwalimu Nuhu Jabir, darasa la 2009 Al-Haramain pale, Islamic Knowledge, Arabic Language na Jiografia.
Na wao pia wanakumbuka matokeo yako.
Hebu aseme baba, hebu aseme baba. Aseme baba. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Basi haya mambo na mengine mengi haya mtayapata siku hiyo pale Benjamin Mkapa. Haya hivi ni vivutio tu kidogo, lakini najua Benjamin Mkapa siku hiyo patakuwa patoshi. Kwa hiyo wewe uliokuwa nyumbani siku hiyo tafuta muda wako kuanzia saa 12 asubuhi tukutane pale, na shughuli hii itakwenda, tunataka tumalize kabla dhuhuri. Kabla dhuhuri pale saa 6 watu wametawanyika. Sasa baada ya kusema hayo nirekebishe tu, tunaye mjumbe mmoja wa baraza la ulamaa, lakini tunao viongozi wengine wakuu wa idara mbalimbali. Alijaja baraza lote la ulamaa, tunaye mjumbe mmoja yupo hapa amewakilisha wenzie, lakini pia tunao wawili naambiwa, sawa. Tunaye pia katibu mkuu wa baraza la Kiislamu BAKWATA, naye kule tumemuona, asante. Lakini sasa nimwalike Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam mwenye jambo hili, maana ndio mwenyeji wetu, Sheikh Walid, yeye anatukaribisha na baadaye atamkaribisha mufti kwa ajili ya kufunga dua. Karibu sana Sheikh Walid.
Na utuombee dua sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mzee wetu Mheshimiwa Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana hafidhakallah, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Ulama waliokuwepo hapa, lakini watendaji wasaidizi wako, meza kuu kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Maneno mengi yamesemwa na alhamdulillah, kwa sababu una dhakira nzuri, sina shaka kuwa tumefahamu na tumeyaelewa yote. Niseme tu lengo kuu la kuwepo hapa ni lile neno linalosemwa la kisiasa, kuchagiza au kuhamasisha na kulingania umma kukimbilia tukio hili kubwa sana la kihistoria la aina yake. Mimi binafsi nitangulize kwa kusema neno wanaosema Wazaramu wenzangu, chereko chereko na mwenye mwana, wengine wanasema mwenye mwana. Niwaalike wana Dar es Salaam wote kwa ujumla kwa nafasi zao zote, lakini sio Dar es Salaam tu, Watanzania wote wa mikoa yote 27. Hili ni jambo sio la kuhadithiwa. Fahari yangu mimi niseme tu, wa juzi pia nimesema pahala, wamepita marais wengi sana Tanzania kama walivyopita mamufti, Lakini kama waliopita mashehe wa mikoa, lakini hili lina namna yake ya kipekee. Rais wa kwanza kuhudhuria mashindano ya kimataifa ni Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mufti wa kwanza kuhudhuria na kuandaa jambo hili mashindano ya kimataifa ya wanawake ni Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Albani. Sheikh wa mkoa wa kwanza kuja mjini kwake jambo hili ni Walid Alhadi Omar Kawambwa. Ukweli usemwe tu. Warabuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Kila mtu akija anakuja na karama zake na mambo yake. Sasa nitakuwa ni mchoyo wa fadhila mimi kutolipigia kelele jambo hili. Lazima nilisemee kwa sauti kubwa sana, sauti pana yenye urefu wenye kufika mbali. Na niwaambie kwa nini leo tuna wasemaji wetu wa taasisi hizi kubwa. Ni kuonyesha Qur'ani ni ya kila mtu. Qur'ani ni ya kila kiumbe. Qur'ani haina mipaka. Qur'ani inasikilizwa na watu wote na viumbe wote. Leo tunao ndugu zetu hawa, ni sehemu ile ya kuchagiza na ya kuhamasisha. Faida zitakazopatikana pale, kule kuhudhuria tu kwenyewe ni dawa. Na ndio inavyosema Mufti atakuja kumalizia hilo jambo. Tunajua kila mmoja ana stress zake, kila mmoja ana matatizo yake, ana changamoto zake, ana mambo anayotaka yamfikie lakini hayamjii. Lakini kuna mambo yamemganda katika maisha yake anataka yamtoke, bado yapo. Siku ya dawa ya kuondosha matatizo ni siku hiyo. Lakini siku ya kuvuta kheri unayotaka wewe mwanadamu wa Kitanzania na unakaa karibu na nchi hii ya Tanzania, siku ile utakapofurika uwanja ule, sisi tunaambiwa katika kila watu 40 mmoja akinyanyua mikono yake juu, mambo yako yanakuwa. Njooni tuombee amani nchi yetu, njooni tuombee uimara wa uchumi wetu, njooni tuombee nguvu ya mshikamano, weledi na mapenzi yetu katika siku ile ya tarehe 31 mwezi huu wa 8. Usibaki nyumbani, na hakika TV unayo, lakini TV siku ile iangalie mpira tu. Radio unayo, usikilize taarifa habari, lakini siku ile ni ya macho kuona wazi. Sheikh anatuambia siku zote, laisa alkhabaru kashahid, cha kuona kwa macho hakifanani na cha kusikiliza. Kwa njoo ukione, na alafu usipitwe na jambo hili. Kwanza ni mashindano ya kipekee ya wanawake, mashindano ambayo mgeni rasmi ni rais mwanamke, mashindano ambayo utakuja kuona vitu vya ajabu. Mimi tangu mdogo nilikuwa namsikia msomaji anaitwa Mahmud Khalil Husar, namsikia msomaji Mustafa Ismail, namsikia msomaji Antar Muslim, namsikia msomaji Abdul Basit Abdul Samad, namsikia msomaji Ali Banna, namsikia Ghalwashi, namsikia Tablawi na wengine wote hawa, hata kama wamekufa, lakini vizazi vyao vitakuja kupokea tuzo ya wazee wao waliofanya kazi ya kutumikia Qur'ani. Kuona jambo hilo peke yake ni sio jambo la kawaida, ni jambo la kihistoria. Nawe siku moja naweza kuandika katika maisha yangu, nilimuona mjukuu wa Khalil Husar akipokea tuzo yake. Sina maneno mengi. Shimi alaikum wana Dar es Salaam. Mimi siku ile nitalala pale, nitakuwa mlangoni kwa ajili ya kuwapokea wote. Wama alaina illa albalagh mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana.
Huyo ndio shekhe wa mkoa, shekhe wetu Walid, tunakushukuru sana na wana Dar es Salaam. Na nimeambiwa kuna watu wengine wanatoka Zanzibar, wengine wanatoka Morogoro, Dodoma, kote huko wanakuja kwenye jambo hili. Kwa hiyo sasa tunamaliza na naibu kadhi na mjumbe wa baraza la ulamaa.
Mzee wako yuko
Naye anakuja kutupa kidogo maneno yake mawili matatu na dua moja kwa moja ya kufunga. Mufti amemwambia amalize na dua kabisa. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
bado sasa unaona bismillah nao mbele wenye upala. Maiki zenyewe mzeka mbali. Eh? Yangu amefunika hiyo
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad anasema, Al-Qur'anu Ma'dubatullah fa'tu minhu mastata'tum. Qur'ani ni dhifa, ni karamu ya Mwenyezi Mungu, iendeeni kwa vile mnavyoweza. Kwa hiyo tunakaribishwa kwenye karamu hiyo. Kila mmoja mwenye haja yake, mwenye shida yake atakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia. Lakini kama tunavyofahamu, nchi yetu imekumbwa na mmomonyoko wa maadili kupitia watoto wetu, dada zetu hawa ambao wameihifadhi Qur'ani. Basi itokee kuihifadhi Qur'ani iende kwenye kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu hii ya Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi nia yetu hii, tubadilishie nchi yetu hii kutoka kwenye mmomonyoko wa maadili kwenda kwenye maadili mema. Utujalie kupitia Qur'ani tupate viongozi wema, wazuri, waadilifu pale tunapokwenda kuwachagua. Ee Mwenyezi Mungu, tujazie ule uwanja wajae wanawake na wanaume, watoto na wakubwa, na malaika wako na majini waje kuisikiliza Qur'ani yako tukufu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba baraka za Qur'ani. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, umpe afya njema, umpe baraka, umpe kila la kheri, umlinde na shari za kila siku. Mwenyezi Mungu, ilinde nchi yetu hii na shari za kila aina, utulinde na mabalaa na mikosi, maajali ya mabarabarani, utupe mvua za kheri za kila mara, tupate riziki za kutosha wa raia wa nchi hii. Mufti wetu huyu umlinde na kila mabalaa, umpe salama, umpe amani, umng'arishe zaidi, aweze kufikiri mambo mazuri ya kuwaletea wananchi wa Tanzania. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Basi jamani, tunawashukuru sana. Huo ndio ulikuwa ujumbe wetu kwa leo, na kuna zawadi nyingine tunakuja kuzitangaza, hizo tutawaita kadiri siku zinavyokwenda. Kuna zawadi mpaka za wale watakaokuja kutazama tu. Kwa hiyo mkae mkao wa kula.
Mufti hata kwa audhu billahi.
Mimi hapa naweza nikasoma yote.
Mshawishi mufti.
Sina haja ya
Umemshawishi kavukavu, mshawishi mufti.
Sina haja ya kumshawishi mufti wakati jambo unaloliomba ni jambo la hadhara. Jambo la hadhara ambayo nchi nzima itaona. Sasa kwa nini niombe jambo siliweze? Wewe si unajimudu?
Shtua hata wala dhalin.
Siku hiyo itakuwa hamna. Siku hiyo hii kuandika hamna,
Ashtue.
Tuchanganye
hii hamna hii.
Ashtue.
Kwa hiyo mufti bwana, hilo ni ombi letu.
huo kwenye 30 kwenye 15.
Wewe tunaweza tukashindana.
Ikiwapendeza
Hapo utakuwa kiraa kimelala.
tulieni basi. Ikiwapendeza inshallah hili jambo letu tuweze kulimaliza pale. Au ndo maelekezo tuanze hapa hapa. Sasa kasikia tuanzeni hapa hapa tufunike. Sheikh Walid, lete vitu. Lete. Subiri bwana, uko tayari? Anza naye. Anza naye.
Mashindano ya Qur'ani is not for everybody.
Rafiki, kuna karatasi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba sana Agosti 31 Benjamin Mkapa, tujitokeze kwa wingi kuanzia saa 12 asubuhi. Mambo yote yatakuwa tayari pale, tuje kwenye shindano letu la dunia la kuhifadhi Qur'an tukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa hadha naijua.
Vizuri.
Hata moja.
Qur'an Sheikh inafundishwa kwa ajili ya mahafidh. Vitu vipo hapa.
Sasa Hashim, na wewe unahamia pale. Hashim sasa anakuja kumaliza mchezo.
Sema sana wakatolewa mapema na nini.
Unakuja ukaiweka hiyo na
Kwako. Wengi waliokuwepo hapa baba zangu unanisimanga.
hivi ndio ushehe
Unanisimanga.
iwe bwana kaandika,
Hapa nimeandika Kiswahili, Kiarabu kiko huku.
anasoma Kiarabu Kiswahili
Kuandika ni katika vitu ambavyo Qur'an yenyewe inasema.
Naam.
Surat Iqra.
kwamba andika. Ikra sio kuandika, ikra soma. Huko unapeleka huko usiingie shekhe. Ikra maana yake soma, sio
Mkimaliza kubishana mniambie niendelee.
Iqra ni kusoma.
andika. Sasa mbona umesema kuandika?
Kwenye sura ya Iqra kuna habari za kuandika,
Endelea shekhe.
Kashamaliza kunibishia.
masuala ya kalamu yametajwa kabisa.
Wewe ruka ruka, ruksa ikitoka hapa tutakutana.
Sheikh sio kawaida. Mufti nitafutie msikiti Tanga.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naanza sasa.
Ushamaliza Kiarabu?
Wa qabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Baraza la maulama huko imo haimo. Baada ya salamu
Eti nirudie tena.
Hebu rudie tena. Hiyo ulisoma.
ipi sasa?
Hiyo ulisoma irudie.
Hii hapa, alafu nitakufasiria. Maana Kiarabu ni kufasiri, sio kutafsiri. Nimesema hivi, wa kabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyati alislamiyya. Nimekuja nyingine. Hii ya baba hiyo. Kaka salamu tu tatu. Nne hiyo. Takbir. Tano kaka. Bwana umeiona hiyo? Sasa nikitoa vya ndani
Ita watu.
usijikoromee, nibembeleze. Hapa natajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Akabembeleza APR.
Niulize kwa mufti
Sheikh Apollo akasema michezo inaruhusiwa. APR inaruhusiwa.
Haya, tumepata ruksa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti ambaye kwenye baraza yetu ya leo yeye ndiye mgeni wetu rasmi, lakini naomba kutambua uwepo pia wa wajumbe wa baraza la ulama ambao tuko nao hapa, vivyo hivyo kwa katibu mkuu wa BAKWATA Dr. Nuhu Nduma, ni babangu huyo baba.
Ndio maana amekutunza.
Lakini pia tuko na naibu kadhi mkuu ambaye tuko naye hapa, baba yetu kiimani, baba yetu kwenye msikiti ambao mara nyingi tunapata sala yetu ya Ijumaa, Sheikh Walid bado ni kaimu kadhi. Ushakuwa sheikh, ushavuka huko, sio shida zako. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyeji wetu kwenye mashindano ambayo anatarajia kufanyika tarehe 31. Tuko pia na mshauri wa Mufti ambaye tuko naye hapa sambamba na katibu wa Mufti. Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Yako mambo machache ambayo tungependa kuzungumza kwa sababu mengi yashazungumzwa. Mimi binafsi na mimi ningependa kuwasilisha ujumbe wangu japo kwa uchache. Mheshimiwa Mufti hapa ambaye ni mgeni rasmi kwetu leo, yeye amezungumza kwa upande wake na nafikiri amemaliza kila kitu. Ni ngumu sana kupanda kwenye maneno ambayo ameshayasema mkubwa wako kiimani, mkubwa wako kiumri, lakini mkubwa kwenye kashatangulia, yuko mbali naye kashavuka huko. Kwa hivyo kama ambavyo ametangulia kusema ndugu yangu Ahmed, hivi ndugu nimeitoa wapi? Kwenye Uislamu hapo. Hapo kwenye Uislamu ndo kuna undugu wetu. Umesalimika?
Ndugu yangu ni huyu hapa. Tuko wote michuano ya kimataifa.
Alimaliza nafasi ya ngapi? Alimaliza nafasi ya ngapi?
Kaka, unajua umetia aibu taifa. Hebu endelea.
Zimo hizi jamani kwenye hapa natajwa Mwenyezi Mungu, achani na mambo ya mpira.
Tumeweka saba kwenye Champions League.
Wameenda wapi?
Na nyinyi bado hamjaanza Confederation. Mnacheza la mdogo wetu. Kwenye mpira wa miguu iko slogan ambayo tunaitumia inaitwa play fair be positive.
Sio tunaipata kodi.
Cheza kiungwana, karibu mazungumzo.
Cheza kiungwana, kuwa chanya. Maana yake mpira si uadui, mpira si vita, mpira si namna yoyote, bali furaha, mazoezi, na kama ambavyo inatukutanisha hivi kwa pamoja. Ndio maana mnaona leo nimekaa nao wawili, wamebahatika kukaa na mimi leo. Lakini kikubwa zaidi ni sisi kutoka kwenye mpira wote watatu. Ukweli ni kwamba vinginevyo tusingelikuwa hapa mbele ya viongozi wetu wakuu wa kiimani. Tunajifaharisha mbele yenu wanahabari, tunajifaharisha mbele yako Mheshimiwa Mufti, Baraza la Ulama na viongozi wote, kwa kuwa sisi ni vijana wa Kiislamu ambao alhamdulillah bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah inapepea vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo na ni furaha sana kuwa mbele yako. Sasa tukitoka kwenye hiyo ya mpira wa miguu ambayo ni ya kwetu sisi, tuje ambako atakuwapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi. Yeye kwenye namna yake ambako watu wengi wanamfahamu kama kiongozi tu wa kiserikali, anachukuliwa kama mwanamke tu kawaida, lakini kwa watu wengi ni mwanamke wa Kiislamu. Na tumeona daraja ambayo taifa letu imesogea tangu yeye kushika hatamu mpaka hapa leo. Wanasema hivi, ukimwelimisha mwanamke kidunia umeisaidia familia nzima. Ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii yake nzima. Sikumbuki vizuri hadithi, watanisaidia mashehe ambao wako hapa, lakini yupo aliyepata kuuliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni yupi baina ya baba yangu na mama yangu nikimbilie kwake kwanza? Akatajiwa Ummi. Akarudia tena swali hilo hilo, ni yupi nimkimbilie baina ya baba yangu na mama? Akaambiwa tena Ummi. Mara ya tatu hivyo hivyo akajibiwa Ummi. Mara ya nne ndo akaendelea kuja baba. Kwa hiyo haya mashindano kwa mama zetu, dada zetu, mabinti zetu,
Yaani hadithi hiyo umesahau.
mchezo basi usubirie pale na kuvuta pumzi ndio ufanye mambo. Ushayusha vichwa. Vilikuwa vinatoka.
Shida ukarimu.
Naam. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo ni kwamba haya ni mashindano ambayo yana maana kubwa sana kwa dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu, wake zetu, mabinti zetu ambao watashiriki kwa ukubwa. Una mke usitikie.
Sasa kuna madada amesema.
Ambao watashiriki kwenye haya mashindano. Lakini mashindano haya yatakuwa na mantiki kwao endapo sasa yatakamilika kwa sisi kuhudhuria kwa wingi, kuja kuonyesha kwamba tunawaunga mkono, kama ambavyo tunalipa zile 7,000, 10,000, 15,000 kujaza kwenye mechi za mpira wa miguu ambazo tunakwenda kwenye ule uwanja. Ndivyo hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, ikibidi pafungwe na screen kwenye uwanja wa pili wa Uhuru, watu waende kuangalia, sijawataja. Watu waende wakaangalia upande wa pili kwa sababu uwanja huku umejaa. Mheshimiwa Mufti, naitambua sana kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea. Tubadilike wenyewe, tujitambue, lakini tuache mazoea. Hapa kwenye mazoea mwisho hapa, tuache yale mazoea ya kuzoea kwamba kuna vitu ambavyo vinafanywa na watu wa aina fulani. Ndio maana tumealikwa wote, Waislamu, Wakristo na kila dini. Kwa nini nawaalika na Wakristo? Kwa sababu kwenye dini yetu sisi Waislamu, miongoni mwa watu ambao wametajwa kwa ukubwa ni Nabii Isa alayhi salam. Naye iko sehemu aliwahi kutaja kwamba atakuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuto kumtambua maana yake unakataa neno la aliyekuja.
Sasa hapo wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayhi wa mubashirahum bi rasulin
Weka vitu.
Ulizopewa swali.
ya'ti. Qur'ani kisome, tulia. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Endelea.
Mheshimiwa Mufti, huyu bwana amelitafuta na amelipata kwenye mashindano yetu kuanzia juzuu 15 Zawadi yetu iwe sifa tu, hatutaki kitu kingine chochote. Sisi tunataka sifa tu, kwa sababu ukipewa zawadi ile swala linaishia pale pale, ila ukipewa sifa unaenda kuwasimangia nje. Sema inshallah Mheshimiwa Mufti atalifikiria hilo swala. Kwa hivyo kwa hayo machache Mheshimiwa Mufti, naomba nikupongeze mimi binafsi kwa kauli yako ya jitambue, badilika, acha mazoea. Ukweli ni kwamba ni jambo ambalo limewasaidia waalimu wengi. Qur'an siku hizi kujifunza, nimejisikia haya mimi binafsi, nimejisikia haya kuona wapo watoto wa miaka 14, 15 wamehifadhi juzuu 30 kifuani mwao. Ni kwa sababu siku hizi hata walimu wetu wameacha shurba, bakora hakuna, zikitembea zinatembea za adabu, na mwanafunzi anataka kuja madrasa kesho, kwa sababu sisi wengine tulishawahi kukutana na hizo heka heka. Mheshimiwa Mufti, juzuu ya pili, la uksim biyaumil qiyama, mimi niko Mwanga pale msikiti wa Sheikh Abdallah Mdogo, lakini alhamdulillah ofisi ya Sheikh Walid hapa nasogea sogea, alhamdulillah, na inshallah tafikia azma. Wanafunzi siku hizi kutokana na zawadi wamekuwa ni watu wa kutamani kujifunza zaidi. Anaona zamani ilikuwa ili nisome nile bakora, lakini sasa hivi ili nijifunze nikitoboa nikawashinda wenzangu wote, pana zawadi inanisubiri. Kwa hiyo jitihada inaongezeka zaidi na imekuwa namna bora ya kujifunza. Mimi nawaombea kheri wote watakaoshiriki mashindano haya ya kimataifa, lakini nawaita wote ambao watawiwa, mimi nikiwa mmojawapo insha Allah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sheikh utakuwepo bila shaka. Huwezi kukimbia kwa sababu pana kitu chetu pale, tuko watatu, hatoki mtu.
Hapo ulipomtaja Sheikh Walid kwamba anakufundisha au ulimtafuta kwa ajili ya ndoa?
Naam.
Au basi endelea. Au maliza.
Kitenge mbona uingilii kati? Mbona uingilii kati?
Sasa ngoja niamue mimi.
Basi kwa hayo machache nawakaribisha sana, karibuni sana, na inshallah yakawe mashindano yenye kheri. Kwa Mheshimiwa Mufti, nimefurahi kumwona mwalimu wangu pia yuko hapa. Mwalimu wangu yuko hapa, mwalimu wangu Zailai Mkoyogori na mwalimu Nuhu Jabir, darasa la 2009 Al-Haramain pale, Islamic Knowledge, Arabic Language na Jiografia.
Na wao pia wanakumbuka matokeo yako.
Hebu aseme baba, hebu aseme baba, aseme baba. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Basi haya mambo na mengine mengi haya mtayapata siku hiyo pale Benjamin Mkapa. Haya hivi ni vivutio tu kidogo, lakini najua Benjamin Mkapa siku hiyo patakuwa patoshi. Kwa hiyo wewe uliokuwa nyumbani siku hiyo tafuta muda wako kuanzia saa 12 asubuhi tukutane pale, na shughuli hii itakwenda, tunataka tumalize kabla dhuhuri pale saa 6 watu wametawanyika. Sasa baada ya kusema hayo nirekebishe tu, tunaye mjumbe mmoja wa baraza la ulamaa, lakini tunao viongozi wengine wakuu wa idara mbalimbali. Alijaja baraza lote la ulamaa, tunaye mjumbe mmoja yupo hapa amewakilisha wenzie, lakini pia tunao wawili naambiwa, sawa. Tunaye pia katibu mkuu wa baraza la Kiislamu BAKWATA, naye kule tumemuona, asante. Lakini sasa nimwalike Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam mwenye jambo hili, maana ndio mwenyeji wetu, Sheikh Walid, yeye anatukaribisha na baadaye atamkaribisha mufti kwa ajili ya kufunga dua. Karibu sana Sheikh Walid.
Na utuombee dua sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mzee wetu Mheshimiwa Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana hafidhakallah, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, wajumbe wa baraza la ulama waliokuwepo hapa, lakini watendaji wasaidizi wako, meza kuu kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Maneno mengi yamesemwa, Na alhamdulillah, kwa sababu una dhakira nzuri, sina shaka kuwa tumefahamu na tumeyaelewa yote. Niseme tu lengo kuu la kuwepo hapa ni lile neno linalosemwa la kisiasa, kuchagiza au kuhamasisha na kulingania umma kukimbilia tukio hili kubwa sana la kihistoria la aina yake. Mimi binafsi nitangulize kwa kusema neno wanaosema Wazaramu wenzangu, chereko chereko na mwenye mwana, wengine wanasema mwenye mwana. Niwaalike wana Dar es Salaam wote kwa ujumla kwa nafasi zao zote, lakini sio Dar es Salaam tu, Watanzania wote wa mikoa yote 27. Hili ni jambo sio la kuhadithiwa. Fahari yangu mimi niseme tu, wa juzi pia nimesema pahala, wamepita marais wengi sana Tanzania, kama walivyopita mamufti, lakini kama walivyopita mashehe wa mikoa, lakini hili lina namna yake ya kipekee. Rais wa kwanza kuhudhuria mashindano ya kimataifa ni Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini mufti wa kwanza kuhudhuria na kuandaa jambo hili mashindano ya kimataifa ya wanawake ni Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Ubada. Sheikh wa mkoa wa kwanza kuja mjini kwake jambo hili ni Walid Alhadi Omar Kawambwa. Ukweli usemwe tu, warabuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Kila mtu akija anakuja na karama zake na mambo yake. Sasa nitakuwa ni mchoyo wa fadhila mimi kutolipigia kelele jambo hili. Lazima nilisemee kwa sauti kubwa sana, sauti pana yenye urefu wenye kufika mbali. Na niwaambie kwa nini leo tuna wasemaji wetu wa taasisi hizi kubwa. Ni kuonyesha Qur'ani ni ya kila mtu. Qur'ani ni ya kila kiumbe. Qur'ani haina mipaka. Qur'ani inasikilizwa na watu wote na viumbe wote. Leo tunao ndugu zetu hawa, ni sehemu ile ya kuchagiza na ya kuhamasisha. Faida zitakazopatikana pale, kule kuhudhuria tu kwenyewe ni dawa. Na ndio inavyosema Mufti atakuja kumalizia hilo jambo. Tunajua kila mmoja ana stress zake, kila mmoja ana matatizo yake, ana changamoto zake, ana mambo anayotaka yamfikie lakini hayamjii, lakini kuna mambo yamemganda katika maisha yake anataka yamtoke, bado yapo. Siku ya dawa ya kuondosha matatizo ni siku hiyo. Lakini siku ya kuvuta kheri unayotaka wewe mwanadamu wa Kitanzania na unakaa karibu na nchi hii ya Tanzania, siku ile utakapofurika uwanja ule, sisi tunaambiwa katika kila watu 40 mmoja akinyanyua mikono yake juu, mambo yako yanakuwa. Njooni tuombee amani nchi yetu, njooni tuombee uimara wa uchumi wetu, njooni tuombee nguvu ya mshikamano, weledi na mapenzi yetu katika siku ile ya tarehe 31 mwezi huu wa 8. Usibaki nyumbani, na hakika TV unayo, lakini TV siku ile iangalie mpira tu. Radio unayo, usikilize taarifa habari, lakini siku ile ni ya macho kuona wazi. Sheikh anatuambia siku zote, laisa alkhabaru kashahid, cha kuona kwa macho hakifanani na cha kusikiliza. Wewe njoo ukione, na alafu usipitwe na jambo hili. Kwanza ni mashindano ya kipekee ya wanawake, mashindano ambayo mgeni rasmi ni rais mwanamke, mashindano ambayo utakuja kuona vitu vya ajabu. Mimi tangu mdogo nilikuwa namsikia msomaji anaitwa Mahmud Khalil Husar, namsikia msomaji Mustafa Ismail, namsikia msomaji Antar Muslim, namsikia msomaji Abdul Basit Abdul Samad, namsikia msomaji Ali Banna, namsikia Ghalwashi, namsikia Tablawi na wengine wote hawa, hata kama wamekufa, lakini vizazi vyao vitakuja kupokea tuzo ya wazee wao waliofanya kazi ya kutumikia Qur'ani. Kuona jambo hilo peke yake ni sio jambo la kawaida, ni jambo la kihistoria. Nayo siku moja naweza kuandika katika maisha yangu, nilimuona mjukuu wa Khalil Husar akipokea tuzo yake. Sina maneno mengi. Shimi alaikum wana Dar es Salaam. Mimi siku ile nitalala pale, nitakuwa mlangoni kwa ajili ya kuwapokea wote. Wama alaina illa albalagh mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni.
Huyo ndio shekhe wa mkoa, shekhe wetu Walid, tunakushukuru sana na wana Dar es Salaam, na nimeambiwa kuna watu wengine wanatoka Zanzibar, Wengine wanatoka Morogoro, Dodoma, kote huko wanakuja kwenye jambo hili. Kwa hiyo sasa tunamaliza na naibu kadhi na mjumbe wa baraza la ulamaa.
Mzee wako yuko
Naye anakuja kutupa kidogo maneno yake mawili matatu na dua moja kwa moja ya kufunga. Mufti amemwambia amalize na dua kabisa. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
bado sasa una bismillah nao mbele wenye ufala. Maiki zenyewe wameweka mbali. Eh? Yangu wamefunika hiyo
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad anasema, Al-Qur'anu ma'dubatullah fa'tu minhu mastata'tum. Qur'ani ni dhifa, ni karamu ya Mwenyezi Mungu, iendeeni kwa vile mnavyoweza. Kwa hiyo tunakaribishwa kwenye karamu hiyo. Kila mmoja mwenye haja yake, mwenye shida yake atakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia. Lakini kama tunavyofahamu, nchi yetu imekumbwa na mmomonyoko wa maadili kupitia watoto wetu, dada zetu hawa ambao wameihifadhi Qur'ani. Basi itokee kuihifadhi Qur'ani iende kwenye kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu hii ya Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi nia yetu hii, tubadilishie nchi yetu hii kutoka kwenye mmomonyoko wa maadili kwenda kwenye maadili mema. Utujalie kupitia Qur'ani tupate viongozi wema, wazuri, waadilifu pale tunapokwenda kuwachagua. Ee Mwenyezi Mungu, tujazie ule uwanja wajae wanawake na wanaume, watoto na wakubwa, na malaika wako na majini waje kuisikiliza Qur'ani yako tukufu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba baraka za Qur'ani. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, umpe afya njema, umpe baraka, umpe kila la kheri, umlinde na shari za kila siku. Mwenyezi Mungu, ilinde nchi yetu hii na shari za kila aina, utulinde na mabalaa na mikosi, maajali ya mabarabarani, utupe mvua za kheri za kila mara, tupate riziki za kutosha wa raia wa nchi hii. Mufti wetu huyu umlinde na kila mabalaa, umpe salama, umpe amani, umng'arishe zaidi, aweze kufikiri mambo mazuri ya kuwaletea wananchi wa Tanzania. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.
Basi jamani, tunawashukuru sana. Huo ndio ulikuwa ujumbe wetu kwa leo, na kuna zawadi nyingine tunakuja kuzitangaza, hizo tutawaita kadiri siku zinavyokwenda. Kuna zawadi.